Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hili neno natamani kila mmoja limfikie na lifanye kitu katika maisha yake. Neno lenyewe linatoka katika kitabu cha Luka sura ya 17 na ule mstari wa 10. Nalo linasema hivi: vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Tuombe. Mungu wetu, ninalitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya maneno yako yenye uzima ndani yake. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Hili neno linazungumza juu ya unyenyekevu. Mtambua Mungu kwamba anafanya yote yeye juu ya maisha yetu. Tunaona hapa neno la Mungu linazungumzia kwamba mtakapokwisha yafanya yote mlioagizwa, maana yake yote Mungu tunayoyafanya ni maagizo ya Mungu mwenyewe, na anapotupa kufanya haya ambayo ametuagiza, anataka tuyafanye kwa unyenyekevu. Ndio maana anasema mtakapokuwa mmeyafanya, semeni ni watumwa tu tusio na faida. Hili ni neno linaonyesha unyenyekevu. Na tunakumbuka baadhi ya watumishi ambao walifanya kazi ya Mungu waliishia hawakufanya ambavyo ilimpendeza Mungu. Ni mmoja ya wanafunzi ambao walitumwa kwenda kuhubiri Injili, na aliwaambia msichukue kitu chochote, lakini walifanya kazi kwa uwedi na mafanikio. Waliporudi waliingia kwa majigambo. Waliingia kwa majigambo, wakasema sisi mapepo na magonjwa yalitutii, lakini hawakuonyesha unyenyekevu. Ndipo Yesu alipowajibu akasema, mnatakiwa mfurahi kama majina yenu yameandikwa. Manake Yesu hapa aliwakosoa, hakuwasapoti kilichofanyika, angewaambia hongereni, lakini aliwakanyusha kwamba furahini kama majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kwa maana yake walitoka kule wakitegemea naye atawasifia. Tunamkumbuka mtumishi wa Mungu Musa, mtumishi mkubwa, alipofanya lililomwangusha ni baada ya kutoa maji kwenye mwamba. Hakufuata maagizo, ila alijitutumua kana kwamba ni yeye anafanya. Katika maisha yetu tunayoishi tumejisahau sana katika vile vitu ambavyo Mungu ametujalia. Mungu ametujalia vipawa mbalimbali. Amewajalia watu kuwa wahubiri, amewajalia watu kuwa waimbaji, amewajalia watu vipawa vya hali ya juu. Wengine amewapa nafasi za kuwa viongozi wakubwa na wazuri, lakini ni Mungu amewajalia. Hawajatambua hiyo nafasi. Mungu anawaambia, anatuambia tunatakiwa chochote tunachofanikiwa katika utumishi wetu, chochote tunachoweza hata kufanya katika jamii, katika sehemu zozote zile, hata sehemu za kazi, tusijione kwamba sisi tuna akili kuliko wafanyakazi wengine. Tusijione kwamba sisi ni viongozi kuliko watu wengine ndio tuna akili sana. Tuseme ni mpango wa Mungu, tuseme ni Mungu amefanya, naye atatuinua. Anahitaji kuona watu ambao wakijishusha na kushuka, ndipo anapowainua zaidi, kwa sababu kila mtu Mungu amemjalia kitu, kila mtu amemjalia kitu, kila mmoja na kipawa chake. Thamini kipawa cha mwingine, thamini jambo la mwenzako, thamini watu wengine, ndipo Mungu atakapotubariki. Tuthamini, maana yake tutakapofanikiwa chochote kile, tuseme ni Mungu ametufanikisha, ni Mungu amefanya. Hilo tumelisahau, hilo tumelisahau.
Hata watumishi wamesahau. Wapo waimbaji wanaimba vizuri, wameishia pabaya kwa sababu hawakushuka. Mungu atujalie ili tuwe watu wenye unyenyekevu, tujione kwamba mbele za Mungu sisi ni watumwa tu, hakuna tunachoweza kujivunia. Mungu atujalie kuyatafakari maneno ya Mungu, na Mungu awabariki wote ambao tunasikiliza, na Mungu atuponye kwa ajili ya maneno yake yenye uzima. Katika jina la Yesu tuombe. Asante Mungu kwa ajili ya neno lako lenye uzima. Ni neno lenye nguvu na uweza ndani ya maisha yetu. Tutakapoyabadili maisha yetu na kumwelekea Mungu na kuthaminiana na kuthamini vitu vya wenzako na kuthamini vile Mungu alivyotujalia, tunatakiwa kujua kwamba hivi vitu Mungu vyote ametujalia nini. Sisi hatuna kitu chochote. Ndivyo anavyotaka tushuke mbele zake na atubariki, na Mungu awabariki wote. Asante kwa ajili ya neno lake, ikafanye kitu katika maisha yetu, nikiomba na kushukuru. Amen.